Mjambo Matapato, nimefika hapa Matapato no na kwa maombi na baraka zenu, na pia nimekula nyama ya Wamasai, nimeshiba vizuri. Na mimi nashukuru sana kwa yale maongeo yote imeongewa hapa, na hiyo maneno yote mimi nasema ni shemeji wangu, nimefika hapa tupangane mbele vile tutatengeneza serikali pamoja. Na mimi nimefika hapa kuambia nyinyi hao viongozi, huenda sijasema mambo tatu manne. Mimi nilikuja hapa na Kasongo, mtu ya uongo, kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya kondoo. Kufika pale akaanza kukula kondoo zote, mwishowe akakula mimi. Mimi wa Masai nataka niseme pole. Pale kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudi. Kwa hivyo kwa ile yote nilikosea nyinyi na watu yangu pale mlimani, kulete huyu Kasongo Kenya akuwe rais, mimi nitaongoza wa Kenya kurekebisha na kumfukuza aende nyumbani one way bila kurudi. Hapa Kajiado tulikuja hapa na Kasongo. Leo nikitembea hapa naona aibu, kwa sababu yale yote aliahidi ilikuwa ni uongo mtupu. Hakuwa na nia ya kutimiza yale aliahidi watu ya Kajiado. Ya kwanza alisema ya kwamba akiwa rais atapatia watu ya Kajiado Amboseli. Alikuja hapa juzi hapa Amboseli akaita viongozi wote, sherehe kubwa. Ole Lenku alikuwa anacheka, anaonekana mpaka jino ya mwisho. Nikampigia Lenku gavana, nikamwambia wewe unajua hiyo mtu vizuri, siulize mimi. Nikamwambia hiyo maneno yote ya Amboseli ni uongo. Hata huyu Seki seneta yetu alikuwa hapo anasikiza uongo ya Kasongo. Nilipona kwa video Seki akitingisha kichwa Kasongo akiongea. Nikamuuliza Seki, wewe umesahau huyu mtu ni nani? Kasongo akaahidi Amboseli ati mtapata tarehe 1 mwezi wa 7. Sherehe ilipoisha, kuingia kwa gari akachukua simu akapigia director wa KWS anaitwa Kanga, akamwambia hiyo kitu hakuna, tafuta watu waende kotini na mimi nitatoa pesa. Watu wakatafutwa wakaenda kotini, Kasongo ndiye aliwalipa, wakaenda wakasimamisha Amboseli. Na hiyo Amboseli hakuna kwa hii serikali ya Ruto. Na msahau Amboseli mwaka huu. Amboseli tutapanga, mkinichagua nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo yote ilikuwa ni uongo. Kwa nini unakataa kupatia watu ya Kajiado Amboseli? Kama Narok County imepatiwa Masai Mara, kwa nini hii ya Amboseli unasema haiwezekani? Juzi Ole Lenku alikuwa amesema ataingia na kifua na Wamasai. Wakatafuta kitu inaitwa cyanide, ni dawa ya kuua. Wakaua ndovu 15. Wakaua simba. Wakasema ati ilikuwa kwa nyanya. Kama imeua wanyama singeua binadamu? Sisi hapana wajinga. Unafikiria hii Wamasai ni wajinga? Waliua wanyama ndio isemekane hii park hawezi pewa Wamasai saa hii, wacha ikaekae na KWS. Tena walikuwa wamesema watashika Ole Lenku. Na nikampigia Ole Lenku simu nikamwambia wewe ni Masai, pana kuwa muoga. Kwani hii jela imetengenezewa nani? Si ni wanaume na wanawake? Si wewe ni mwanaume? Hata ukiwekwa jela kwa kutetea Wamasai iko makosa gani? Mimi niseme ya kwamba mambo ya Amboseli ilikuwa ni uongo. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Na nimesahau hata kabla ya kuanza mkutano. Si mnajua chama yetu ni gani?
Ni gani? Wacha nione watu ya DCP. Kazi ya DCP ni gani? Si nisikize ground kwanza. Hata nimefanya makosa kuanza mkutano kabla tujuane na tujue kama tunaongea lugha moja. Hapa Matapato North, hapa kwa Mheshimiwa Abraham Osoi, munasemaje? Matapato North munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Bas sasa tuongee sasa, tuko hali moja. Mambo ya pili kwa Economic Forum ya Wamasai ya Kajiado, tukatengeneza economic charter, tukaweka kidole ya kwamba Ruto akiwa president hapa Bisil ataweka kichinjio ya kisasa na aweke airport ya nyama ya Wamasai ichinjiwe hapo iende mpaka kwa Arabu. Amejenga ama ni uongo? Ni muongo, si muongo? Huyu Kasongo pia akasema hapa Bisil ataweka factory ya ngozi, ati ya kwamba Wamasai wakichinja ng'ombe zao, nyama ya mbuzi na ya ng'ombe iende kwa Waarabu. Hiyo ngozi kuliko iuzwe rejareja, itakuwa factory hapo ya kutengeneza viatu. Vijana wa Masai waandikwe hapo. Kwa hiyo Economic Forum, Kasongo akaahidi watu ya Kajiado ya kwamba ataweka pesa ya restocking zile ng'ombe zote zilikufa kwa kiangazi, Wamasai watalipwa. Kuna Masai amelipwa ng'ombe hata moja? Ni muongo si muongo? Huyu Kasongo akasema pia AFC Agricultural Finance Corporation ataweka bilioni 50 isaidie Wamasai wakope pesa kwa interest ya chini ndio waweze kupanua na kuongeza mifugo yao. Hiyo alifanya ama ilikuwa ni uongo? Pale Namanga, Kasongo mwenyewe, mimi nilikuwa hapo, akaweka kidole, na alikuwa na haraka sana kuweka kidole, sema weka ila kitu Wamasai wanataka tuwapatie, weka. Akasema atajenga damu ya kusaidia Wamasai wakati ya kiangazi. Iko damu alijenga Magadi Namanga iko. Sasa wakiwa na Joho wameingilia factory ya Magadi Soda ambayo imekuwa hapo miaka 100. Wanasema wanatetea jamii ya Wamasai. Kasongo na Joho wanaitisha bilioni 3 kwa wenye Magadi Soda kama hongo, ndio imefungwa. Sasa watu walikuwa wanafanya kazi hapo Wamasai wamekwama. Kwa hivyo wewe Kasongo ulidanganya watu ya Kajiado na hawana nafasi ya kusikiza uongo yako tena. Sasa ameamua tarehe 12 ati ile maneno yote imekwama, ati sasa amerefuka, amepata wataalamu, anataka tumpatie nafasi ati apange maneno ya Kajiado na ya Kenya mpaka mwaka ya 2060. Juzi alikuwa anaongea mambo ya Singapore. Ilikuwa ni uongo si uongo? Sasa ametoka Singapore, anaongea ati Vision 2060, ati ako na ndoto. Anataka kuuzia watu ya Kajiado na watu ya Kenya. Wamasai mtasikiza ndoto ama vitendo? Ni muongo si muongo? Mimi niseme watu wetu, kama kuna rais ameonesha watu ya Kajiado madharau tangu tupate uhuru 1963 ni huyu Kasongo. Rais hayati Mzee Jomo Kenyatta aliheshimu watu wa Kajiado, akawapatia waziri Masai, alikuwa anaitwa Stanley Oloitiptip. Kweli ama uongo? Serikali ya Daniel Arap Moi Akapatia George Saitoti na akaongeza Sankori kama assistant minister. Serikali ya Mwai Kibaki akapatia watu ya Kajiado Minister Parpai, baadaye Saitoti na mwishowe Katoo Ole Metito. Kibaki mwenyewe. Huyu Rais Uhuru Kenyatta alipoingia kwanza akapatia Lenku, huyu gavana wenu, kuwa waziri wa usalama. Baadaye akapatia General Nkaissery ambaye ni waziri wa usalama, alifaulu zaidi katika Jamhuri ya Kenya. Si kama hii mtoto huyu Ruto ameweka. Hii anavaa viatu ya shilingi milioni 1 na saa ya 700,000 na mshipi ya 500,000. Sasa Uhuru Kenyatta alitafuta General Nkaissery, mtoto ya hapa Central, akampatia waziri. Mungu alipomchukua akaweka Keriako Tobiko. Tangu independence, huyu ndio rais ya kwanza kudharau watu ya Kajiado na kuwanyima kiti ya cabinet minister. For the first time since independence, marais wengine wote wanne wameheshimu watu ya Kajiado. Huyu jamaa anadharau nyinyi. Ni one term, si one term? Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi niseme ndio niingilie mambo ya hapa nyumbani. Mimi naomba mnipatie nafasi mwaka ujao, munichague nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kuahidi ya kwamba nikiteua baraza la mawaziri kaunti ya Kajiado, nitatangaza waziri kamili kutoka kaunti ya Kajiado akuwe waziri wetu. Number 2, mambo ya mabawa, water pans na ndurutu kwa sababu ya mfugo yetu. Tutahakikisha kila ward iko na bawa, ndio Wamasai waweze kupata maji wakati wa kiangazi, wapate maji ya mfugo na maji ya wenyewe kutumia. Ni makosa kubwa sana maji inapitia Kajiado ikienda Nairobi na watu ya Kajiado hawana maji. Inatoka huko Loitoktok maji mingi sana. Wamasai wanasikia ikiguruma kwa mfereji ikipita na hawana maji. Hili ni jambo ambayo tutashughulikia. Mimi nataka kuahidi ya kwamba katika kila ward, ward yetu 25 ya Kajiado, kila ward tutaweka shule kubwa ya boarding ya wasichana wetu waweze kusoma bila matatizo. Nataka niahidi ya kwamba zile mabarabara zote zimekwama, ni mambo ambayo tutashughulikia. Pia mambo ya sewage na maji pale Kitengela, pale Rongai, pale Kiserian, pale Ngong na town zetu zote katika Kajiado, tutahakikisha ziko na maji na ziko na sewage, ndio watu waweze kuishi na njia nzuri. Mambo ya slaughterhouse hapa Bisil na hiyo leather factory sasa tutaweka, ndio watu waweze kuuza mifugo yao na hiyo soko iweze kukua. Na kwa hivyo mimi niambie nyinyi pia, hao vijana wetu wa Nyanguro na wengine, mumesema mnataka nafasi katika serikali yetu. Nyinyi vijana mumesoma sawa sawa, mumekula vitabu sawa sawa, tutakuwa pamoja katika serikali na tutazalendo wa nchi yetu. Na siku yote Wamasai wameongoza vikosi ya jeshi ama ya polisi ama mambo ya ulinzi katika Jamhuri ya Kenya. Kenya imekuwa na amani. Kwa hivyo mimi nitategemea sana ndio nifaulu jamii ya Wamasai katika vitengo yote ya usalama, katika jeshi, katika polisi, katika DCI. Wamasai watachukua nafasi yao, watusaidie kulinda nchi yetu, kwa sababu ni wazalendo kamili. Mimi nataka nikimalizia, kwa sababu nataka hao viongozi wazungumuze na ninataka muwasubiri. Si mnataka kusikiza akina Methu?
Yeye atazungumza hapo mwisho ndio mtulie. Kijana ya Mau Mau. Ni mkali si mkali? Si ni kama Masai? Mimi niseme, mimi tukiunda hii chama, niliambiwa pale mlimani kwenda tafuta marafiki Kenya, lakini kabla hujaenda sana tafuta mashemeji wetu, jamii ya Maa. Sisi na Wamaa tumeishi pamoja, tumeoana, tumelima pamoja, tumefanya biashara pamoja. Tunataka sasa tutengeneze uhusiano wa kisiasa. Tunataka kura yetu tuweke kwa debe moja. Tunataka tutafute serikali pamoja. Hawa, huyu ndio national chairman, ndio anasimamia chama yetu yote katika Jamhuri ya Kenya. Huyu ndio mwenye mpango yote ya chama ya DCP. Kwa hivyo hii ni chama yenu. Siku tunatafuta rangi ya chama, nikaita wa viongozi ya Wamaa pamoja na wazee, nikauliza Wamaa, hii ni chama yenu, ni rangi gani mnafikiria inafaa kwa hii chama yetu? Wamasai wakaniambia, sisi tunapata shida sana wakati ya kiangazi, lakini kukinyesha nyasi inakuwa green, ng'ombe zinanona, akina mama wanafurahi. Sisi wakati ya mvua kuna kuwaga green. Green ndio rangi ambayo inapendeza Wamasai, ndio inaleta utajiri, ndio inaleta furaha katika jamii yetu. Na kwa hivyo Wamasai wakaamua rangi ya chama ya DCP, chama ya Wamaa, itakuwa ya green, kwa sababu wakati ya mvua saa ile nyasi iko green, iko kila kitu green, Wamasai wanakuwa na furaha na wanaendelea mbele. Mumefurahia rangi yetu ya green? Basi asante sana viongozi. Mimi nikitoka hapo niseme tumeongea pale mlimani, na mimi nataka niambie nyinyi, huyu Seki ni rafiki wangu na ni rafiki wa jamii yangu. Na yeye siku nilikuwa nafukuzwa pale bunge na Senate, Kasongo akatoa mimi nguo na jamii yangu tukabaki uchi. Huyu Seki Mumasai alikuja na blanketi akanifunika mimi, na jamii yangu inapenda Seki. Watu wa Kikuyu walipewa pesa wakanisaliti. Huyu Seki akapatiwa milioni 40 na Kasongo asaliti Rigathi Gachagua, akamwambia hataki pesa yake. Huyu Seki ni mwanaume kamili, na sisi kama jamii tumeamua tutarudisha mkono, tutarudisha mkono. Sisi ni watu ya shukurani, na jamii ya Wakikuyu yote iko Kajiado tumeamua kwa kauli moja, kura yote yetu itaenda kwa sanduku ya Seki akuwe gavana wa Kajiado. Kwa hivyo nyinyi wa Masai, kama huyu Seki ataanguka, nyinyi ndio mtaangusha yeye. Mimi na watu yangu tumemaliza. Kura iko 132,000 tayari ya Seki na ngoja. Si yako hapa? Ile kura imebaki ndio Seki aingie ni Wamasai. Yenu ndio imebaki. Iko ama hakuna? Wacha nione kura ya Seki, ya Seki, ya Seki. Juu ya hayo nimeongea na my cousin Kalonzo Musyoka na tumekubaliana kura ya Wakamba yote ya Wiper itakuja kwa Ole Seki. Huyu Seki amepita hajapita? Tongwa na Ole Katoo. Katoo Ole Metito aletee nyinyi gas na mattress na gari na meli, mutafanya kiolokalao.
Anabeba pesa yote ya Kasongo, ndio anaweka na magunia. Siku hizi inaletwa mpaka na gari ya moshi, vile pesa ni mingi, na kushukishwa na malori, na Katoo ndio wako na funguo pahali store ya pesa iko. So mi najua atachota ingine alete hapa. Nyinyi wa Masai, wacha nichanue nyinyi, fanyeni kama Ol Kalou, si ndio? Muko tayari? Kiolokalau, si Ol Kalou ni jina ya Masai? Mimi nataka niambie nyinyi pale Ol Kalou, Kasongo amepata shida mpaka saa hii analia machozi. Alinyolewa na Wakikuyu bilioni 16. Hii Wakikuyu ni kali. Sasa nataka nitume wachache hapa wafundishe nyinyi njia ya kunyoa Kasongo. Wamasai wafundishwe wasifundishwe? Mtanyoa Kasongo ama tayari mumechanuka? Sasa Katoo atakuja hapa na pesa mingi sana, 2,000, 3,000, nyinyi mkule, mkule kabisa. Lakini pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Hii Nyangulo si ni Kasongo aliwamaliza? Si alisema apigwe risasi mguu? Sasa pesa ya damu ya Nyangulo utapeleka nyumbani? Utanunua naye ng'ombe? Hiyo ni ya kukula pombe huko kwa town na kulipa made, si ndio? Hata mama ukimpenda usimpelekee nyumbani, umuita kwa soko. Hii pesa ya Kasongo mkulie kwa soko, hapana fikisha nyumbani, na usichanganye na ile yako, inaweza kula ile yako. Na usinunue ng'ombe ama mbuzi, unaweza poteza ng'ombe zako. So hii pesa ya Kasongo ni ya kukuliwa town. Tumekubaliana pale Ol Kalou watu walitoka maboma wanakomboa nyumba town, kwa sababu hii pesa ni mingi, huwezi maliza mchana, inataka ikuliwe mchana na usiku. Wakakomboa manyumba town kwa sababu tuliagana pesa wasipeleke nyumbani, kwa sababu iko na laana, iko na damu ya Nyangulo. Kwa hivyo hii pesa ya Katoo ni ya Kasongo. Ukiona Katoo ameleta pesa ni ya Kasongo na iko na damu ya Nyangulo. Kwa hivyo hiyo pesa mchukue, mlipe madeni, mkulie town, na msinunue ng'ombe na msinunue mbuzi na msijaribu kulipia mtoto shule na hiyo pesa, hata pita mtihani. Ni pesa iko na laana, lakini kwa sababu iko lazima ikuliwe hapo town, si ndio? Sasa niseme huyu Ole Birisha, huyu wapi Ole Birisha? Huyu Ole Birisha. Sasa huyu Ole Birisha amejaribu, mnampigia kura hapa, anaangukaga town, si ndio? Si anaanguka pale Kajiado town? Mwenye hapo ni nani hiyo town? Mwenye town ni nani? Mwenye kusema pale ile watu wako pale ni wanani? Ni wanani? Kiongozi wao ni nani? Si niko hapa? Sasa mnataka nimwambie nini ingine? Mimi na watu wangu pale town tumeongea tayari na tumemaliza. Kura yetu yote ya Wakikuyu pale town na pale Namanga yote ya kiti ya bunge ni ya Ole Birisha. Kwa hivyo nyinyi kama huyu atapata shida ni nyinyi. Muko tayari? Kama tumemaliza town, si maneno imeisha? Na nitaongea pia na Kalonzo, tumekubaliana. Ile watu ya Wiper na wale wa Kikuyu na nyinyi, huyu aende bunge. Aende asiende? Ainuliwe asiinuliwe? Huyu mumekubali? Anatosha atoshi? Huyu kijana nimemsikiza kwa kirefu na nimetosheka ya kwamba ana maono, ana nia ya kuongoza Kajiado Central tupate maendeleo. Na mimi nataka kama mnanichagua pia mnipatie mtu ambaye mimi naelewana naye. Na huyu Ole Birisha tunaelewana. Na kwa hivyo kwa jamii ya Wakikuyu na ile ya Wakamba na wengine yote tumekubaliana. Sasa kazi kwenu, mpira kwenu. Mtamwangusha? Mumeamua? Wacha nione kura ya Ole Birisha. Si tumekubaliana? Asante sana mheshimiwa. Na huyu kijana huyu Abraham, huyu James, huyu Nyangulo, ako wapi Abraham? Huyu Osoi, huyu kijana aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Asaidiwe asisaidiwe? Mtamshikilia? Hata mimi nimeweka mkono.
Asante sana. Na niseme sasa mambo ya senator, nimeambia Oleseki mketi. Nyinyi wa maa mniambie ni huyu. Women rep wako wengi. Muongee, msipoelewana mwende kwa mchunjo. Yule tutaelewana ni huyo. Si ndio? Mimi niko tayari. Na mimi nimejitolea. Na mimi mnajua sichezi, nikiamua nimeamua. Hii viti tano ya Kajiado ya bunge yote itaenda kwa DCP. Pale Kajiado West, Konana ndio tunaunga mkono. Si ndio? Pale Kajiado North, Ngogoyo ndio tunaunga mkono. Pale East ni Bwana Olowasa. Si ndio? Hapa Central mumeamua ni nani? Na pale South tuko na kijana yetu anaitwa Parashina. So viti yote tano ya Kajiado ni ya DCP. Viti yote 25 ya ward ya MCA ni ya DCP. Governor DCP, Senator DCP. Women rep tutakuwa na clean sweep. Kuna mtu amebaki hapa Kajiado kwa UDA? Iko mtu ya UDA? Iko mtu ya wheelbarrow? Hii hata sisi tulikuwa tumechanganyikiwa. Na hii Kasongo wako na uongo. Kweli tuliamini hata wheelbarrow inaweza peleka wewe pahali? Ni kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa? Sijui kama ni kurogwa. Ati huyu Kasongo alitudanganya mpaka tukaamini ati unaweza wekwa wheelbarrow uende pahali popote. Eh? Si alitudanganya? Hata mimi saa ingine najilaumu. Hata mimi nakasirika saa ingine nashindwa kulala. Saa ingine mimi nalia machozi. Ati mtu alinidanganya mimi Riggy G. Mtu amesoma political science. Ati naweza niwewe wheelbarrow anipeleke pahali popote na nikaamini. Ah, bana bana bana. Ah, bana. Na nyinyi mlijua. Wama hakupatia hii Kasongo kura. Walipatia ile mzee anaitwa Raila, si ndio? Sasa vile hiyo mzee ametuacha na Mungu amlaze pahali pema peponi, mtaniunga mkono? Mtanipatia ile support mlikuwa mnapatia baba? Eh? Nipiganie haki ya Wamasai. Kama ile mashamba hapa Kibiko Kasongo amechukua, nikiingia nitalegesha kwa Wamasai yote. Na ya Narok nitaongea huko Monday. Narok ndio ameiba mashamba mingi. Lakini ya Narok akirudi, ya Narok ikisha atakuja hapa. Hata wewe Wambugu huko na shamba kubwa hapa nimeiona, hakikisha Kasongo hapa anaona hiyo shamba yako. Ah, hiyo Kasongo akiiona itaenda. Lakini tutamfukuza kabla aione. So mimi nataka niseme watu wetu, nimekuja na vijana ya Nyangulo, akina Salasya, akina Methu, mjue ya kwamba nyinyi Nyangulo, hii viti ya MCA mfieke karibu yote. Si ndio? Na msingojee muambiwe ati nyinyi ni viongozi ya kesho. Msidanganywe, nyinyi ni viongozi wa leo. Na nyinyi mko na kura mingi sana. Kwanza mimi nategemea nyinyi. Siku Kasongo alisema Gen Z are criminals, nikiwa deputy wake nilimwambia Kasongo, usitukane watoto wangu. Hao ni wazalendo wa Kenya. Na nyinyi vijana ya Nyangulo ndio Kenya nategemea nyinyi. Na mimi naona mumeamua. Na pia mimi vijana nitawaangalia. Hata hapa kwa hii area Matapato pale Nairobi County nitachukua kijana moja niweke nominated MCA huko Nairobi, aende akae huko city. So hao vijana tutawachunga na tutafanya kazi na hawa. Tutafanya kazi na hawa. Na mimi nataka niseme nikiwa Kajiado tutafaulu. Na nihakikishie nyinyi Kasongo anaenda nyumbani. Ile mikutano yote iko pale Ikulu ni watu wanaenda kumwambia kwa heri. Pale juzi ameita wazee ya nyumba 10. Wazee ya machifu wamefika pale. Wamepewa kila mtu 3,000 tatu tatu tatu. Alafu amewadanganya ati atawapatia simu ya smartphone. Wamerudi kwa machifu kupiga report. Machifu wanacheka, wanamwambia mnaamini hiyo muongo? Sisi alituahidi tablet, sasa karibu anaenda nyumbani na hatujapata. Kama alidanganya sisi machifu na nyinyi wazee. Wazee wameongea pale, wamepatiwa kila mtu 3,000 kwa gate, wamesema kwa heri, bye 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 bye. Amemalizana na hawa, ameita masheikh. Wamepewa kitu, wamesema bye. Juzi ameita hiyo askari ya ulinzi, private guards. Ndio hawa walikuwa wanaitwa watchman zamani, anawadanganya ati atawabadilishia jina. Na sasa aliwaahidi mshahara ya 30,000, wagari wanalipwa 8,000.
Kuliko walipe hiyo mshahara ya 30,000 na nawapatia mtu 5,000. Wamemwambia kwa heri. Sisi naomba Katoo Ole Metito, wewe ndio controller ya State House. Pesa wewe ndio uko na kifunguo ya container pahali pesa iko. Wewe kwa sababu hiyo watu ya Kajiado walikuchagua kuwa muungwana, pangia hiyo Wamasai pia wakuje hapo wamwambie Kasongo bye, wachukue kitu yao waende nyumbani, si ndio? Mngetaka kwenda kumwambia Kasongo bye, simwambie bye. Si Katoo ndio mwenye kupanga? Mbona anapangia wengine hawezi pangia watu ya Kajiado? Hapa kwa maa nataka tupangane, na mimi namwambia Kasongo anaenda nyumbani. Amefanya poll juzi na wazungu, ako 17% na hawezi enda juu, itateremuka. Tumewekea yeye hakuna pahali anaweza pitia, analia kama panya imeshikwa na mitego. Mimi nauliza kiongozi wetu Seki, kwa sababu nikienda pale kuongea na maprincipals, mimi nitaandamana na Seki ndio akuwe pale tukisikizana, ndio maslahi na mambo yote ya Wamaa akuwe pale tukua meza ya kuongea. Na ningetaka, nimeona hii watu ya Kasongo wakifurahia ati iko shida katika upinzani, ati vile iko kelele kelele ya vijana huko Kisii, vijana wengine wanapiga kelele hapo, mambo kidogo haina haja. Iko watu wengine hapo Mount Kenya walikuwa wanapiga piga kelele ati wanafikiria iko shida. Let me tell the people of Kenya, hao watu yote ya upinzani, we are all in agreement about one thing, that Kasongo is one term. Number two, all of us are in agreement that the most workable formula to send William Ruto home is to have one single presidential candidate for the opposition. And I want to assure the people of Kenya, the commitment of all the principals is total. Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Martha Wangari Karua, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, all the David Maraga, kila mtu tumekubaliana ya kwamba at the right time tutakubaliana na tutatoa mtu mmoja. Ile majibizano iko pale, it is how to do it. As to what needs to be done, we are all in agreement that there will be one single presidential candidate. Na mimi Rigathi Gachagua, I want to assure the people of Kenya, I'm the unifying factor in that united opposition. And I'll make whatever sacrifices necessary to make sure Ruto is one term. Hata kama it is for going my own bid so that Ruto aende nyumbani, I'll do so. Ile tuko pale hatuelewani, it is how to do it. Kuna wengine wanasema tuite maprofesa watu advise how to do it. Kuna wengine walikuwa wanasema tuite wazungu, ati wazungu wakuja watuambie vile tutatoa Kasongo. Kuna wengine wanasema tufanye opinion poll. Mimi Riggy G nasema hapana, twende kwa raia kwanza. Mimi nasema twende kwa wananchi. Mimi nasema twende kwa wananchi ndio wenye kuamua. Hakuna haja ya kuita wazungu, hii ni nchi yetu. Sisi wenyewe tutajua vile tutatoa Kasongo, lakini hatuwezi mtoa tukiwa mazungumzo kwa hoteli, hatuwezi mtoa tukiwa kwa workshop, kwa seminar. Huyu Kasongo tutamtoa tukienda kwa wananchi, vile nimekuja Kajiado. Pale tuna tofautishana, when do we name the candidate? Justin Muturi anasema ni sasa, Kalonzo anasema December, Riggy G anasema next year, mwingine anasema tungoje kidogo. So we are just having a disagreement on the formula ya kumtoa huyu Kasongo, lakini vile ya kumtoa hiyo tumekubaliana. It is how to go about it that we are having disagreement, and it's not enmity, it's disagreeing in a nice manner, different ideas by different people, and we are all talking and looking for a formula That is acceptable to everybody. So wale mnasherekea watu ya bloggers ya Kasongo, pole. Wale watu ya Kasongo, pole. Nimeona juzi wale watu ya kwetu walikuwa wanalia DCP is too strong, ati hii Soprano akimwambia ati kujeni kwa serikali. Sasa utaenda kwa serikali, utaenda nyumbani? Si utakuwa mjinga? Who can join this government? Ati wanaita Munya. Munya is a clever man. Kama wale wako hakuna mtu anawasikiza, utaenda kwa Kasongo na Edi anafanya kazi yote. Wanaita huyu, wanaita huyu, nobody can listen. So, nimeona Soprano analia, oh, kujeni. Hata alikuwa anasema, oh, Rigathi, you are my brother, sina shida na wewe. Hata mimi sina shida na wewe. Uliua ndugu yako ukachukua bibi yake. It is unforgivable, isn't it? So hao wanajaribu kutuongelesha kwa sababu raia to tell the country in the fullness of time will give you one candidate to face William Ruto and send him home one way. Harambee! Kasongo Seki akuwe governor asikue. Ande ya jamii ya Wakikuyu, Wakamba, mtuachie mpira kwenu. Ni nyinyi kutuambia pesa, hatutaki chochote, tumeamua. Sasa ni up jiwekee, mwambie shika hii yote kwenda jiwekee. Iko tayari. Ja mrefu anaitwa Maskonde. Kasema hii mrefu inakaa Masai kabisa. Nikamwambia Wakikuyu mwende. Wakaenda pale wakamwaga, wakapatiwa na Kasongo kila mtu 10,000 10,000 Wakikuyu. Narok. Wakaweka mfuko. Wakaenda wakapigia Maskonde. Hao Wakikuyu walikula Kasongo 10,000 kila mtu. Watu 7,000. Wakamnyoa 10. Na unajua uzuri ya hii pesa ya siasa haina deni na haina receipt. Hakuna mtu anaweza peleka yeye kwa chief. Hakuna mtu anaweza peleka yeye kwa OCS. Hii pesa ya siasa ni pesa ya ukora. Mwenye kupeana pesa ni mkora. Mwenye kumdanganya atampigia kura ni mko. Si ni ukora tu inaendelea. Lakini kura napigwa kiutu na kiroho. Lakini kwa mambo ya pesa ni ukora tu. So nyinyi mjitayarishe, mnoe meno. Katoo anakuja. Mnoe meno mkae sawa sawa. Mimi nataka watu hapa Masai munone hii siasa inakuja. Munone kwa sababu mtakula na tumbo peke yake. Msinunue ng'ombe ama mbuzi. Pesa ile tamwako hapa Kajiado na Ole Katoo ni mingi sana. Takuwa naletwa na matrera ile ya mguu ngapi? Mguu 10. Nakuja basi wanapangwa akina mama wanachukua, lakini ikifika kula Seki Birisha. Si ndio? Riggy G. Si iko namna hiyo? Osoi. Mtaniangusha watu yangu? Mtaniangusha? Wacha nione wale wanasema Kasongo aende nyumbani, aende, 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 aende nyumbani, aende. Wacha nione wanasema DCP, DCP, DCP. Wacha nione wanasema Ole Seki. Wacha nione wanasema Ole Birisha. Wacha nione wale wanasema wa Osoi. Abraham, siko namna hiyo? Tumekubaliana. Tumekubaliana. Mtakuja kunitembelea wa Munyoro. Mtakuja wa Munyoro? Mtakuja lini? Eh? Mtakuja lini? Eh? Mtaletwa na nani? Eh? Seki ataleta nyinyi. Mmekaribishwa sana.
Mimi nawapenda sana na mimi najua ni mtu wenu, mimi ni Ole Kasi. Mimi hii Rigathi ni Wakikuyu, mimi nakuwa mzito. Sisi ni watu moja, ni mashemeji wetu, watu moja. Nawapenda sana na vile tumepangana itakuwa namna hiyo na mambo yetu itakaa sawa sawa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asanteni sana Bwana Seki ya Mangogoyo. Nani atakuja endesha hii mkutano? Kuja sasa uendeshe hii mkutano.